Naam, bila shaka buheri wa afya na hujambo mtazamaji wa EATV, karibu sasa katika Kurasa dakika chache za kuangazia machache miongoni mwa yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kupekua Kurasa kwa hili. Mkurugenzi wa mashtaka nchini Tanzania DPP Biswalo Mganga ametaka kuwepo ushirikiano kati ya wananchi na vyombo vya upelelezi wa kesi zinazohusiana na mauaji au kujeruhiwa kwa watu wenye albinism nchini, kwa kuwa hiyo ndiyo njia pekee itakayosaidia kuharakisha usikilizwaji wa kesi hizo. DPP Mganga ametoa ushauri huo leo jijini Dar es Salaam wakati wa mkutano wa kukutanisha wadau kutoka taasisi mbalimbali wenye lengo la kupanga mikakati ya kutoa elimu kwa umma katika kutokomeza mauaji na ukatili dhidi ya watu wenye albinism.
Jamani, niwaambie tu uhalisia bila kutaja nchi, haya makosa ya uuaji au ya ubaguzi wa albino hayajaanza Tanzania. Mnaofanya research, make naogopa kutaja nchi specific hapa, kesho mtasema DPP ameitaja nchi fulani kwamba na yenyewe ilikuwa na ubaguzi wa namna hiyo. Nendeni kwenye nani mtafute. Kuna nchi mbalimbali duniani tena za wazungu ambazo zilikuwa na sheria ya kuwalinda albino. Huwezi kuwa na sheria kama hakuna tatizo. It means kulikuwa na tatizo. Sasa tuanze kufanya research za namna hiyo, tuone wale wamefanya nini mpaka kutoka huko walikokuwa wakawa katika hali walionayo sasa hivi. Tena kuanzia miaka 1920 na kitu walikuwa nazo hizo sheria. Wametoka huko sasa hivi wako salama. Sisi tufanye nini ili kufikia hatua walionayo wenzetu? Ndio maeneo ambayo tunatakiwa tuyafanye.
Lakini swala hili tukumbuke, kuna swala limegubikwa pia na swala la rushwa, na hilo si swala ambalo liko wazi. Kesi hizo ambazo zilizoko mahakamani ukizifuatilia, lakini kwa sababu sisi hatuwezi kununua haki, na ndio maana tukasema elimu iwepo ya kutosha na bajeti iwepo ya kutosha ili kupambana na hili janga, maana ni janga la kitaifa.
Tuendelee na Kurasa. Serikali ya Tanzania leo imewasilisha bungeni kwa mara ya pili muswada wa sheria kuratibu ajira za wageni nchini ambao umetungwa kutokana na mabadiliko ya kiuchumi na mahitaji ya teknolojia ambayo yamekuwa vichocheo vikubwa vya uhamaji wa nguvu kazi. Akiwasilisha mswada huo leo bungeni, Waziri wa Kazi na Ajira Mheshimiwa Gaudensia Kabaka amesema hali hiyo imetokana na kupungua kwa fursa za ajira kwa Watanzania kutokana na kukosekana kwa sheria za kudhibiti ajira za wageni.
Kibali cha ajira kwa wageni ambacho mswada huu unazungumzia ni hati ya kisheria inayomwezesha mgeni kufanya kazi katika eneo maalum, fani maalum na kwa muda maalum. Mheshimiwa Spika, swala kubwa la pili la chimbuko la mswada huu ni mkanganyiko wa kisheria au sheria mbalimbali hapa nchini kwetu ambao unatoa mamlaka kwa taasisi zaidi ya moja kutoa vibali vya ajira kwa wageni. Mkanganyiko huo unasababisha ufanisi duni katika kusimamia mwenendo wa soko la ajira, kukosekana kwa uwajibikaji katika usimamizi wa ajira kwa wageni na kutokuwepo kwa mipango mizuri inayowezesha Watanzania kurithi ujuzi kutoka kwa wageni.
Tuhitimishe Kurasa kwa hili. Kampuni ya reli Tanzania TRL imekanusha uvumi uliozagaa kuwa mabehewa yaliyoagizwa na serikali kutoka nchini Korea Kusini kuwa yapo chini ya kiwango. Akiongea leo jijini Dar es Salaam wakati akizindua safari za treni mpya ya kisasa iitwayo Dirax itakayoanza safari zake kwenda Mwanza na Kigoma tarehe mosi ya mwezi wa 4, kaimu mkuu wa masoko wa TRL Charles Ndenge amesema behewa hayo ni bora kama ilivyoelezwa wakati akiwasili, huku akisema katika treni mpya wamejipanga kudhibiti walanguzi wa tiketi.
Kwenye stesheni haswa za sehemu kama Kigoma, lakini tumeweza kulidhibiti kwa kiwango kikubwa kwa kutumia vitambulisho. Mwanzoni lilionekana kama wananchi kuwasumbua kidogo tulivyo introduce hiyo, kwa sababu hatuuzi tiketi bila kuwa na kitambulisho chako. Tunakuwa na kitambulisho chako na tunachukua hizo particulars zote tunabaki nazo, na bado ndani ya treni tunakagua tiketi yetu, lakini pia against wewe tunakuona sura yako inaonekana kwenye kitambulisho.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa machache miongoni mwa yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, yapi yatajiri?
Tafadhali usikose kutazama dakika chache muhimu za Kurasa na kisha tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote waliofanikisha Kurasa, jina langu Steven Mumbi na nikutakia utazamaji murua wa vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.